Tanasha baada ya kupiga picha na kupakia katika ukurasa wake wa Instagram, mapokeo ya wadau mbalimbali hasa katika ukurasa wa Instagram kumekuwepo na comment nyingi sana, nyingine zimekuwa zikitoa maoni, wadau wamekuwa wakitoa maoni na pia wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na muonekano wake mpya Tanasha Donna Oketch. Sasa kilicho happen bwana, unajua kuna zile tetesi zinasema kwamba Tanasha alienda Uturuki kwenda kuongeza shepu na kufanya surgery na vitu kama hivyo, lakini tunaona kuna habari nyingine ikaibuka baadaye kwamba kampuni iliyo mpa hiyo shepu na vitu vingine ni kwamba inamdai kama dola inamdai kama kiasi cha Kenya shilingi 800,000, sawa sana milioni 16 za Kitanzania. Sasa kitu ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch leo baada ya kupakia picha mpya tunaona watu wameanza kutoa ya moyoni na kusema kwamba sasa hivi amependeza, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zari amekubali kabisa kwamba Tanasha yuko vizuri. Sasa maoni ya watu wake, yani mashabiki zake Zari ndiyo inayokuja kuleta habari hii. Wakaandika maisha ya Instagram, yani life of Instagram, tukimwona Tanasha Donna Oketch, na wakaweka kiti, viti vitatu, yani kwamba ameweka viti vitatu, amempa credit tatu, amempa credit tatu, na kiukweli amependeza, amevaa nguo moja matata sana. Lakini kingine ni kwamba Tanasha ameweka picha hii kiukweli kuwajibu wale watu kwamba yeye yuko natural na wala hajafanya edit wala hajaenda huko Uturuki Istanbul kufanya surgery na vitu kama hivyo. Sasa mashabiki wa Zari wakaanza kushusha maoni yao. Mmoja akaandika ashalipa deni na kucheka. Mwingine anasema huyu ni kununa kila wakati, no wonder papa run away kwamba haishangazi Diamond kukimbia, yani kuhusiana na yeye kununa kila wakati. Wanasema kwamba huyu Tanasha ananunaga kila wakati na wala hatabasamu hata mara moja. Mmoja akaandika what people can do just to get kiki, Instagram in-laws gather here, oh what's your take, kwamba watu watafanyaje ili kuweza kupata kiki. Hapa Instagram kuna mashemeji ambapo ni yupi ambao utakuja kumchukua. Mwingine kaandika Fahyvanny of Mombasa, yani anafananisha na Fahyvanny. Fahyvanny ni naweza kusema ni modo kutokea Tanzania. Sasa naye pia ni mtu wa photoshoot sana na pia huwaga ni mbunifu wa mavazi. Sasa huwaga anapiga picha nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzipakia, na ni picha kweli kali. Sasa mmoja anasema kwamba ni Fahyvanny wa Mombasa. Fahyvanny ni mke wa Rayvanny. Mwingine anaandika true life of Instagram, mwingine akaandika my credit what, mwingine sema ila akapendeza. Mmoja hapa akadondosha maoni yake. Unajua kwa muonekano huu wa Tanasha Donna Oketch watu lazima wazungumze tu, yani lazima tu watatoa ya moyoni. Kupendeza amependeza, au sio? Sasa sijui inakuwaje. Mwingine akaandika mambo ya Uturuki hayo, mwanamke kishundu. Mwingine sema ish but she looks good. Yani huyu shabiki mwingine amekubali kwamba yani yuko vizuri. Mwingine sema haya tumalize mwaka sasa. Mwingine akaandika nice. Mwingine anasema kwamba hizi Instagram zinasumbua watu mno. Mwingine akaandika where did this one buy this bum, kwamba ni wapi alinunua hii bum. Mwingine sema but you are so funny love from Kenya. Mwingine akaandika hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, mishi zimekuja kutokea. Tunaona show itakuwepo leo na tunaona ataenda kukiwasha pale Kilifi, na nishakuletea hiyo taarifa kupitia ukurasa wa Instagram kuhusiana na ishu nzima. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yamezidi kuwa mazuri.
upande wa Tanasha. Tunaona amepakia picha mpya. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Tanasha ni kama anajaribu kuonyesha kwamba mnaosema kwamba nimeenda Uturuki na hii mtasemaje, au sio? Hii mtasemaje? Kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakisema kwamba amekuwa akitumia kwanza wanasema kwamba ametumia surgery, ameongeza plastic na vitu kama hivyo. Sasa hii watasemaje? Hilo la kwanza. La pili, tunaona wengine ambao hawamtakii mema wamekuwa wakimponda na kusema kwamba anaishi maisha ambayo hawezi kuya afford. Yani ni kwamba anapenda maisha sana ya Instagram zaidi ya uhalisia. Yani uhalisia unakuwa ni mdogo zaidi ukizingatia na yani uhalisia unakuwa mdogo kuzingatia na kiki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Tanasha ameweza kupiga picha hizo kwa ajili tu ya kuweza kwa ajili ya mashabiki zake, kwa ajili ya watu ambao wanapenda kuangalia ngoma zake, wamekuwa wakimfuatilia mara kwa mara. Lakini pia tunaona mwaka huu anamalizaje, au sio? Mwaka huu anamalizaje, na pia tunaona watu tofauti tofauti wamekuwa wakifuatilia stories za mastaa. Wengine wanapenda pengine kuona nguo hiyo na wenyewe pia wakiwa nazo. Tunaona kwa namna moja ama nyingine pengine anaweza kutangaza biashara kupitia hiyo nguo anayoivaa, au sio? Lakini ukiachana na hivyo, tunaona mastaa wengi sio yeye tu, kwingineko duniani wamekuwa wakiweka mionekano yao tofauti, kwamba watu wasikuzoee kwa kuvaa hiki, bali uvae staili tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, wanasema kwamba ni maisha ya Instagram, lakini wengine wameadmit kwamba she looks good, yani yuko vizuri, yani amependeza yani, au sio? Na tunaona inawezekana kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz akavutiwa tena. Akavutiwa tena na kumuomba kufanya naye kazi, kwa sababu wasanii wengi huwa wanavutiwa na mionekano ya wasanii wengine na kutaka kufanya nao kazi, kwa sababu wakiwepo kwenye video basi mambo yanakuwa mubashara kabisa, kwa sababu tunaona hata Diamond katika ngoma yake ya ngoma aliyoitoa kabla ya unachezaji, tunaona alimuomba Tanasha awe kama video vixen na angempa pesa nyingi sana, lakini Tanasha alikataa kwa sababu endapo akifanya kazi basi tetesi zingekuwa nyingi, afu mwisho wa siku Diamond sio muoaji, Diamond anakuwa ni mpitaji. Tukutane katika habari ijayo.